Basi bwana, tuendelee. Baada ya kukosa sehemu ya kupita ilibidi tutafute ngazi, nikapanda na kuchungulia kama kuna mtu. Uzuri wa huku nyuma ya nyumba mlinzi huwa hazunguki kila mda, kwa hiyo nikapita taratibu na kushuka chini. Moyoni nikawa najisema kama kuna mtu aliamka akawasha kamera basi nimekwisha, maana huwa na nyata na kuzizima nikirudi na washa. Basi nikatembea taratibu na kufungua mlango wa nyuma kwa makini sana, kisha nikaingia kwa kunyata. Hapo nimeshaona nime win kibabe sasa. Ile nafika sebuleni nikiwa na viatu vyangu mkononi, mara pap taa zikawashwa. Alo. Nilipata mshtuko nusu nijikojolee kwa mbali, nikaanza kusikia kanyimbo, tuonane milele tuonane na sisi huko. Itoshe kusema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Niliganda nikifikiria kipigo nitakachopewa cha mwizi kikasome, mara nikasikia, Norah, umetoka wapi saizi? Oh Mungu, unafanya muujiza mkubwa mno. Alikuwa ni Nasra huyu na mudu kabisa. Nilishusha pumzi na kugeuka kwa kujiamini. Sijakusikia umesema nini? Niliongea kwa kujiamini. Akanisogelea na kusema, umetoka club sio ndio? Pacha unaumwa macho, club wanaenda wakiwa wamevaa hivi baibui na nikabu juu, kwani huko club naenda kuswalisha watu au? Norah, acha kunizuga, najua umetoka club, maana haiwezekani unyate usiku wote huu tena ukiwa na viatu mkononi. Sijui hata niongee nini, ngoja kwanza nikalale zangu, maana unaniletea mchana tu wakati saizi muda wa kulala. Sawa, ila hicho unachokitafuta utakipata muda si mrefu. Amin. Sasa usiku sijui asubuhi njema bie. Niliingia chumbani na kumwacha akiniangalia. Duh, ila leo nimeokoka kidogo tu, sijui ingekuwa ni baba ningesema nini mimi. Nimekoma kuanzia leo, sitatoka usiku tena. Ila nimeshasema hivi mara 10 kama sio mara 20, alafu narudia tena. Niliongea huku nikibana nywele zangu na kupanda kitandani kabla usingizi haujanichukua, nikaja kugongewa muda wa swala umefika. Nikashuka na kuingia bafuni chap, nikaoga na kutoka, nikakuta Nasra mama na wafanyakazi wakiwa wameshafika, nikaungana nao hapo. Nasra ananipiga jicho la upande, mimi sijali wala nini, kwani nimefanya dhambi jamani? Hapana, si ndio? Sijanywa pombe, sijavuta sigara wala shisha, sijazini wala kuiba, nimecheza na kuimba. Basi kama hiyo ni haramu, basi niombeni rehema kwa Mungu. Basi baada ya kumaliza kuswali, watu wa kazi wakaanza kazi zao, mie nikaenda zangu kulala. Nikafunga mlango wa chumbani kwangu na kuweka mziki kwa mbali, shuka liko wapi, nikajifunika na kulala. Saa 3 nikaamshwa na mama kwa ajili ya kupata chai. Nikaamka na kupiga mswaki vizuri na kuvaa nguo safi, ukiniona kama mtu kweli, kumbe kivuruge fulani hivi. Kwa kuwa ilikuwa siku ambayo watu wote huwa nyumbani, nilipita sebuleni nikasalimia, kisha nikanyoosha dining room na kukaa, nikaletewa chai kisha nikanywa na kurudi chumbani kwangu. Baba amesema kutakuwa na ugeni leo, kwa hiyo unapaswa kujiweka vizuri. Alikuwa Nasra. Nikavua headphones na kumuuliza, natumai sio kwa ajili yangu, maana siko tayari kugombana na mtu. Ni nani atakaye kuja kwa ajili yako na tabia zako hizo chafu? Kwa hiyo we unajiona msafi sana, huna hata dhambi bibi wewe. Tangia lini ukaniona natoroka nyumbani kwenda kwenye miziki au nikashindwa kujistili vyema? Una bahati leo nina mood nzuri, vinginevyo ningekupa yako ukatoka umelowa. Embu toka chumbani kwangu, ushaanza kunitibua. Alisonya na kuondoka. Nikaendelea kusikiliza mziki. Jioni nikavaa vizuri tena kwa stara, kisha nikatoka kwa ajili ya kusubiri huo ugeni. Nilifika sebuleni na shangaa nyumba nzima inanukia vyakula vitamu. Nikaangalia mazingira, kulikuwa kumepambwa vizuri. Nikajiuliza usikute nimetafutiwa mchumba na sijui. Oh Allah, niepushe hili balaa. Ngoja kwanza, niliwaza kwenda jikoni huku kuna mpambe wangu akachumbea mwenzangu. Nikamuuliza Zuu, hao wageni wanakuja kwa ajili ya nini? Akaniambia ni familia ya mzee Mohamed. Ah, kumbe. Nikachukua apple na kwenda sebuleni nikila. Hii familia ya mzee Mohamed ni famili rafiki na sisi toka nazaliwa na kuta urafiki wao ukiwepo. Na kikubwa katika familia hizi mbili wana makubaliano ya ndoa baina ya watoto wao, yaani Nasra na kijana wao mmoja hivi anaishi huko Uarabuni. Hii ni kawaida ya familia yetu kuingia makubaliano ya namna hiyo na familia zenye urafiki. Hata kaka zangu pia wameoa kwa mtindo huo huo, na sio wao tu, yani karibu watu wote. Hiyo ndiyo sheria, hauruhusiwi kuwa au kuolewa na mtu yoyote ambaye familia yake haifahamiani na ya kwetu. Na kitu ninachomshukuru Mungu hadi leo, hakuna kijana wala mzazi aliyesema au kuonesha kutamani mimi kuwa mke au mkwe wa mwanae, na sijali wala nini.
Kwanza sipendi mpenzi na sitaki kuwa na mpenzi, sijaachwa jamani, maana kuna mtu kashafikiria kuwa nimepigwa kombora akuu. Sijawahi kumpenda mtu na sitegemei. Kwanza mapenzi yenyewe naona kama upuuzi tu, watu walia kila siku kisa mtu. Yaani unakuta mtu anashindwa kula chakula kisa fulani hampendi, mara sijui hawezi kulala kwa sababu kaachwa. Kwangu hiyo kitu siitaki mimi, mpenzi wangu mkubwa ni mziki basi. Hayo mengine nimewaachia wajomba zangu Uhindini huko. Basi wageni walifika na kupokelewa vizuri, mimi nimekaa zangu kwenye sofa naangalia tu. Kwanza ungeniona nilivyokaa, ungecheka, sijui ungekasirika, ni wewe hainihusu. Baba alinikata jicho, nikashusha miguu chini na kuendelea kuangalia tu, huku mkononi nilikuwa na apple mbili na megua kidogo na kuendelea kupata burudani. Sasa kakaja kadada akawifi ake Nasra. Haka kadada sikapendi, yani kana mashauzi utafikiri dunia ni ya shangazi yake, wakati kana sura imekaa kama kifuu cha nazi. Naona uko bize na tume, ila leo umevaa vizuri kama mtu vile, kumbe kisoda. Nilimegua kipande kikubwa cha apple na kuendelea na tukakainuka kwa maringo na kuongozana na Nasra. Niliachia sonyo hilo nikashangaa watu wote wananigeukia mimi. Oho, kimeshaniponza sasa. Niliwaza na kucheka kwa sauti ili kuwazuga. Mama akaniangalia jicho fulani hivi la onyo, nikanywea. Nilitamani kuinuka ila nikashindwa, maana nilitaka kukaa pale muda wote ili nisikie maongezi yao nisije nikapangiwa ndoa bila kujijua. Kwa hiyo nikajifanya mpole ila muda wote nikawa natafuna apple. Muda wa chakula wanawake tulikaa sehemu yetu kama kawaida na wanaume sehemu yao, chakula kikaliwa, ila mimi muda wote masikio yalikuwa kule kwa baba kusikia wanachoongea. Aunti, kwan leo Norah anaumwa au maana amekaa kimya muda wote? Aliuliza kimbau mbau Asma. Mama akamjibu kuwa niko sawa. Mama yake Asma akasema eti naona ameanza kujielewa, inabidi atafutiwe mwenza sasa. We, kama vile ameniambia Norah, ongea kwanza. Nilichukua sahani nikaongeza chakula cha kutosha, nikawa nakula huku nikijilamba kidole kimoja kimoja tena kwa sauti, alafu nikaanza kuongea sasa. Mbona waliinuka wote mfiu shenzi tipe, atafutiwe mwenza kwani amesikia nina shida na huyo mwenza, muone shungi lake kama malkia wa majini. Nilimaliza kula nikaingia chumbani na kujifungia, sikutaka tena kukaa nao nisije kumchamba mtu bure. Muda wa kuondoka ulifika, wakaondoka. Nasra akanifata chumbani akiwa kapanik. Ni nini utaamua kuacha ujinga wako na uwe kama wasichana wenzako? Nilimwangalia kisha nikachukua shuka na kujifunika. Jamani, nimeshiba, staki ugomvi wa lazima saizi. Oho Norah, naongea na wewe, utaacha huo upuuzi wako lini? Una bahati unafanana na mimi, la sivyo ningekusuuza hadi uchewe maziwa. Muone, embu toka chumbani kwangu bwana. Kwa hiyo unajivunia sana kuwa na matusi, si ndio? Hivi we mpuz umeamka na mimi leo, mbona unanitafuta ya rohoni? We maisha yangu yanakuhusu nini? Kama umechagua kuficha uchafu wako kwenye hiyo minguo yako ni wewe sawa, usinitibue saizi muone. Kwa hiyo unanitukna? Aa, nakubariki. Nyie, hii jeuri yangu ilikuja kuisha siku niliyoletewa lijamaa la kunioa, wala nilichoka mwili mpaka roho. Itaendelea.